Unakumbuka kuhusiana na ile kesi ya wale waliotumwa na afande kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinatokea, licha ya kwamba kesi yao ilikuwa bado inaendelea. Sasa hii leo pia kesi ya jinai na wakabili washtakiwa wa makosa ya kubaka kwa kundi na kumwingilia kinyume na maumbile binti mkazi wa Yombo Dovya jiji la Dar es Salaam aliyotajwa leo kwenye mahakama ya hakimu mkazi Dodoma baada ya upande wa jamhuri kukamilisha ushahidi. Upande wa jamhuri umeleta mashahidi 17 kwenye kesi hiyo namba 23476 ya mwaka 2024 inayowakabili washtakiwa wanne ambao ni askari wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ MT 140105 Clinton Damas maarufu kama Nyundo, askari magereza C 1693 Brigod Mushi, Nixon Jackson Mchuche na Amin Lema Kindamba. Kesi hiyo ambayo inasikilizwa mfululizo tangu washtakiwa walipofikishwa mahakamani kwa mara ya kwanza askari Agosti 19, 2024 iko mbele ya hakimu mkazi mkuu Zabibu Mpangule. Kesi hiyo ilianza kusikilizwa faragha Agosti 20 na mpaka hadi Septemba 6 mwaka huu. Upande wa jamhuri ulikuwa umekamilisha ushahidi ikiwemo wa mtaalamu wa TEHAMA kutoka jeshi la polisi na daktari aliyemtibu binti huyo. Pia mahakama ilisikiliza ushahidi wa binti uliofanyiwa vitendo hivyo, watu waliomsaidia baada ya kufanyiwa vitendo hivyo, wataalamu wa utambuzi na waliowachukua washtakiwa maelezo baada ya kukamatwa. Wawili wa washtakiwa hao, Godfrey Wasonga, amesema baada ya upande wa jamhuri kufunga ushahidi wake, kesi hiyo itatajwa leo. Upande wa jamhuri umeshafunga ushahidi wao, kwa hiyo kesi itakuja mahakamani kwa ajili ya kutajwa leo Septemba 13, ambapo itapangiwa kusikilizwa Septemba 23, na kama washtakiwa watakuwa na kesi ya kujibu wataleta utetezi wao. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kimetokea siku ya leo mara baada ya kuonekana kwamba kesi hii imeweza kuanza kusikilizwa rasmi kwa siku hii ya leo, ambapo watu wengi pia walikuwa wanatamani kuweza kuona ni kwa namna gani basi hii kesi inazidi kuendelea kulindima, ikiwa inataka kuona huyu binti pia anaweza kupata haki yake ya msingi namna ambavyo amekuwa akiipigania. Sasa nikusomee baadhi ya maoni ya baadhi ya watu namna ambavyo wameweza kutoa maoni yao. Mtu wa kwanza sema, kwani shida ipo wapi wakati ushahidi upo video, dada akiomba maji hamjamuonyeshwa. Mwingine anasema kwamba hivi afande ndo hajakamatwa hadi leo. Mwingine anasema Tanzania Tanzania yangu. Mwingine anasema tumeshaichoka sasa. Mwingine anasema mwamba Nyundo si walisema hadi Oktoba. Mwingine anasema tusubiri katikati ya wiki. Mwingine anasema afande anafichwa asionekane. Mwingine anasema hicho kijana kifupi eti kina ni kimwanajeshi. Mwingine anasema kutajwa tu. Mwingine anasema sio waliotumwa, walioshirikiana. Mwingine anasema tunachotaka ni haki ya yule binti, punguzeni mzunguko, mambo wa Tanzania wanaangalia tu. Mwingine anasema mnazingua bwana, tumechoka kila siku hiyo hiyo. Mwingine anasema kesi ya Chaula ilitumia siku ngapi kweli, anayejua anipe majibu. Mwingine anasema tunataka kumuona yule aliyewatuma. Mwingine anasema hii kesi mbona inazungushwa sana wakati ilikuwa ikitajwa mfululizo hapo awali, alafu ukimya ukatawala kulikoni? Mwingine anasema hii kesi au season ya Kihindi, wanatafutwa mashahidi kila siku, ile video huyo hakimu Makengeza au naye ana maslahi na hao wahuni au kelo hawazioni. Mwingine anasema kwamba nawaza tu hawa jamaa, wazazi, ndugu, jamaa na marafiki, achana na majirani, wakiangalia ile clip wanasema utoto kakua afande au. Mwingine anasema hii kesi ingekuwa ya mtu mmoja hivi maskini asiye na uwezo wala cheo, kutokana na ushahidi wa ile video, basi huenda ingeshatolewa hukumu zamani na watu tungeshasahau. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kilitokea siku ya leo mara baada ya kuonekana kwamba watu wanazidi kucomment kuhusiana na kile ambacho kimeendelea kuhusiana na hizi taarifa za huyu afande ambaye inasadikika huyu ndio ambaye aliweza kuwatuma na kuweza kuona ni kwa namna gani basi kila mmoja anatamani kuweza kuona haya yote yanafikia tamati na mwisho wake, ili kutambua haya ambayo yamekuwa yakiendelea baada ya kuonekana kwamba watu wengi wanatamani kuweza kuona huyo afande anaweza sheria inafuata mkondo wake kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea na kuweza kutamani kufika kile ambacho kilikuwa kimezidi kuonyesha huko. Sasa hii imewachukua wakubwa zaidi, kila mmoja akionyesha kuumizwa na kile ambacho kimekuwa kikiendelea huko na kutamani kuona basi haya yote ambayo yamekuwa yakiendelea yanafikia mwisho na tamati. Pia ikumbukwe hii kesi pia ni moja kati ya kesi ambazo zimekuwa zikionekana kila siku zinapigwa sana kelele na kila mmoja akionyesha ni kwa namna gani kutokuridhishwa na maamuzi ambayo yamekuwa yakiendelea na kutamani kujua ni nini ambacho kinazidi kuendelea nyuma ya pazia. Ikumbukwe pia kesi ya afande yule ambaye aliwatuma inazidi kuunguruma huko mahakamani na kila mmoja akitamani kumjua huyo afande ambaye amekuwa akiwatuma hawa ambao wameweza kuwabaka hawa huyu binti ambaye ni binti wa kule. Lakini nikiendelea kukusomea comment za wadau mbalimbali hapa, namna ambavyo amezidi kuonyesha, mtu mwingine anasema kwamba ikitokea hawana hatia basi siamini mahakama yote Tanzania hao. Hukumu ndogo kwa hawa wakosaji isipunguzwe miaka 30 waliomdhalilisha sana huyu binti wa watu. Mwingine anasema si ichezwe video hakimu aone halafu atoe hukumu, mbona mambo yapo wazi kabisa, mnapoteza mafuta ya magari yanayoenda na kurudi na kubeba hawa wahuni. Mwingine anasema tuseme huko mahakamani wao hawajaona video mpaka kila siku mashahidi. Mwingine anasema hivi huyu afande hana jina, maana kila siku mkisoma mnasema afande afande. Mwingine anasema shahidi wa nini, video ipo wazi nchi hii bwana. Mwingine anasema ki lazima nchi inakuza vitu, inakuwa enzi za mababu hapo zamani ya manyoya tu kukwashaliwa tayari. Mwingine anasema mbona haya ma CCM wanapenda kupotezea muda, kwani ile video haiwezi kuwa shahidi, watu wapewe ulimi ama wanataka tu sahau wapotezee. Mwingine anasema hawa vijana hawajafanya kosa lolote, hatukuona mtu yeyote aliyebakwa, maana tulikuwa tumefumba macho. Hata ile mkitusha maandishi ya habari kutuhusiana hizi taarifa tumekuwa tukishindwa kuona. Mwingine anasema kwani mwisho wa ushahidi ni washahidi wangapi? Mwingine anasema mwananchi au wananchi mkiandika hizo ambazo zinaonyesha. Mwingine anasema hapa sijui wanashuhudia nini, maana ile picha yao inajieleza kila kitu. Mwingine anasema Tanzania shida ingekuwa aliyetuma sio afande, hukumu ingeshakuwa imetoka muda mrefu kwa hao watu ambao wametuhumiwa kufanya vitendo kama hivi. Kwa hiyo kila mmoja amekuwa akitoa maoni yake kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea, na ikumbuke kwamba hivi karibuni pia kumekuwa na moja kati ya maneno huko mitandaoni ikionyesha kwamba kutokuridhishwa na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea kuhusiana na hii kesi ya waliotumwa na afande na kuendelea kupiga kelele zaidi, namna ambavyo kila mmoja akitamani kuweza kuona haya yote pia anafika tamati na kukemea kwa ukubwa wa aina yake. Mimi naitwa Ezekiel Mtewere, Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakia wakati mwema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.